Bana, uhali gani mtazamaji wa Wispoti TV, ni wasaa mwingine tena tukichukua fursa hii kukualika wewe kama mwanafamilia kuungana nasi kuyasikiliza yale ambayo tunakwenda kuyaangazia kwa siku hii ya leo, kwa maana ya kuyajadili maamuzi ambayo yamekuwa yakifanywa na vijana na kuleta matokeo hasi kwenye jamii, kwa sababu umepata fursa ya kutembelewa na Kaylin Yanga hapa ofisini kwetu, na tumeamua kuchagua eneo hili tuyazungumze na kujadili yale machache kati ya mengi ambayo atakuwa amefanikiwa kuweza kuyajibu kulingana na nitakavyouliza. Karibu katika interview ya Wisport na Kaylin, na kubwa hasa atakalokusi wewe mwanafamilia, kama huja subscribe na kusitu gusa ile neno lekundu lililoandikwa subscribe na kisha alama ya kengele, ili taarifa zote zinapotoka basi uwe wa kwanza kupata chapisho kupitia simu yako ya kiganjani. Karibu uwe nasi mwanzo mpaka mwisho. Kaylin, mambo vipi?
Safi sana, za kwenu?
Salama, mambo yanakwenda?
Alhamdulillah, mambo yanaenda poa.
Mazingira unayonaje?
Hongereni kwanza, mmeweza
Jambo la kushukuru sana Mwenyezi Mungu.
kabisa.
Bana, karibu. Tumezoea kukuona au kuona interview zako zikiwa zinafanyika sana za football, lakini leo tukasema Kaylin tumuone katika upande wa pili. Kaylin, mawazo yako yapoje? Tuna changamoto ambazo tunakutana nazo vijana na pengine zinaweza zikawa zinatusonga sana, kwa sababu sehemu za kwenda kutatulia matatizo yetu sasa hivi zimekuwa chache. Unafikiri ni kwa nini vijana wengi tunaamua kufanya maamuzi ambayo yanaleta athari na athari yenyewe inakuwa ni hasi zaidi ya chanya vile ambavyo tunatarajia?
Kwa mimi ninavyoona, kwa kama mimi nikiongelea upande wangu, nikijikuta sana na msongo wa mawazo, huwaga napenda kushare na watu. It's like first priority nampigiaga mamangu au babangu na share nao.
Mtu wa kwanza kabisa
Yeah, ni wazazi wangu. Nikimpigia baba asipopokea nahamia upande wa pili. Na share nao. Naamini ushauri wao kwangu unakuwa ni nguvu kubwa sana ya kunitoa katika hali ya msongo wa mawazo. Na baadhi ya watu wanaokufa kwa ajili ya msongo wa mawazo, nachokifikiria mimi ni kwamba wanakosa watu wa kushare nao zile matatizo wanazopitia, kwa sababu msongo wa mawazo mara nyingi sana ni matatizo au changamoto za maisha, aidha labda kimahusiano, na naamini vijana wengi sana tukitolea swala la uchumi ni mahusiano, na mahusiano ndio yanayotupa headache sana.
uhusiano
Aidha mwanamke au mwanaume, binti au kijana wame fall in love, baadaye kijana akaamua kubadilika, akaquit ile uhusiano, akaamua kufanya mambo yake. Kwa hali yoyote ile, lazima ule mwanamke apite katika wakati mgumu.
wakati mgumu.
Sasa huo wakati mgumu asipokubaliana nao akaamua kushare na watu, ndio huo msongo wa mawazo, kwa sababu nimepoteza muda wangu, nimefanya nini, what next, najiua. Lakini kama tukijaribu kuwa tuseme ni tunakuwa free au tunakuwa na bunch ya watu ambao tunaweza tukashare nao, mimi naamini ya mambo ya depression, mambo ya nini yatatuondokea. Yeah.
Umezungumzia engo ambayo sasa hivi kila kijana ni muhanga wa hilo tatizo. Pengine mimi na wewe tunaweza tukawa ni wahanga wazuri. Ilikuwaje kwa mara ya kwanza ambapo uling'atuka au mtu aling'atuka kwenye eneo ambalo wewe ukuwa na matarajio ya wakati huo kama hatang'atuka? Ulikuwa katika kipindi gani?
Hey, kwa mimi kwanza ni kipindi kigumu sana kwangu, kwa sababu nakumbuka mimi mahusiano yangu ambayo yalinipa wakati mgumu ni mwanaume ambaye nimezaa naye. Yeah. Ni mtu ambaye tulikuja kuachana. Siwezi kusema tuligombana wala nini, lakini ni kati ya mahusiano ambayo niliwekeza akili zangu, nguvu zangu, na nikiamini kwamba ni mahusiano yangu for future.
Yaani kama ni mwanaume wa maisha yako.
Exactly. Sikujali kama kutakuwa na ups and down, na nikawa tayari ku overcome challenge zote, lakini da, jini mkata kamba alipita. Ilikuwa ni wakati mgumu sana, na kipindi kile nakumbuka sikushare chochote na mzazi wangu. Nilikuja kushare hilo jambo na mama yangu, mtoto wangu alikuwa amefikisha miaka 2.
2 years.
Nikamwambia 2 years.
Na muda huo wa migogoro ulikuwa umedumu ndani ya muda gani?
Hatukudumu, yani sijui, yani mpaka sasa hivi ukiniuliza kitu gani kilifanya nika separate na mzazi mwenzangu, for sure hata mwenyewe akisikiliza hii interview anaweza akatoa ushahidi kwamba hatujui.
Chanzo kilikuwa ni nini?
Yani hatujui. Yeah, hatujui. Kilinipa wakati mgumu sana na sikuwahi kushare na mamangu at that moment, nilikaa kimya. Mtoto alipofikisha miaka 2 ndo nikashare naye mamangu. At that time alikuwa anakuja nyumbani anamuona mtoto, tuna share some moments tukiwa pale na familia, ila sio zile private moments mimi na yeye tena ya. Kwa nikajua kwamba msongo wa mawazo unaweza ukakuua, lakini ukisha share na mtu unakuwa free. Baada ya kushare na mama yangu Nikajiona nipo huru sasa. Nikaweza pia kumove on. Kuanzia pale ndo nikajifunza kwamba nitakapopitia changamoto yoyote ambayo itanifanya mimi nifanye maamuzi magumu, sitaweza kuvumilia kwa kukaa kimya. Ni either nitafute mtu ambaye ni mtu wangu wa karibu sana na sio kijana mwenzangu, ni mtu alionizidi umri, kwa sababu najua anachonishauri yeye kashapita huko sisi tunakopita. Kwa atakachonishauri yeye ni kwamba kwangu kitakuwa na advantage kubwa. Yeah.
Watu wanakaa na misongo ya mawazo, lakini hawataki kutafuta maeneo ambayo yanaweza kuwa ni msaada wa kutatua changamoto walizonazo. Inawapelekea wao kufanya maamuzi magumu. Sasa tunachokiuliza ni kwamba nini kifanyike kwenye idhana ya kwamba hawa wawili wanataka kumaliza ya kwao peke yao pasi na kushirikisha aidha wazazi, washauri wa kifamilia, watu waliowazidi umri. Wewe hilo unalisemeleaje?
Kwanza tunatakiwa tujue kila mtu anakuaga na asili ya tabia yake. Kwa mfano mimi kwenye familia yangu sisi tumezaliwa wawili, mimi na dada yangu. Tabia asili ya tabia ya dada yangu sio mwongeaji na sio mtu wa kushare moment zake. Though hata akipitia ups and down huwezi kumkuta anashare na mtu. Yaani ile ni hulka yake. Yeah, ni hulka yake. Na amenzidi mimi miaka 5. Kwa hiyo hadi amefikia age ya sasa hivi sijawahi kumuona akishare na mtu. Utamkuta anaongea na watu akiwa kwenye moment ambayo ni ya furaha. Lakini akiwa na ups and down ni mtu ambaye tumemzoea anajifungia ndani na huwa hataki kuongea na mtu yoyote. Kwa hiyo kuna kile kitu tujue kwanza, kuna watu wana asili zao za tabia. Cha pili, wanatakiwa waziquit hizo asili zao. Yaani washindane na hiyo asili. Vinginevyo ndo hao tunakuta wanajiua, wanafanya maamuzi magumu. Kama wanaweza kufanikiwa kuzishinda asili ya tabia zao, inakuwa ni rahisi pia nao kutafuta bunch ya watu ambao watakuwa ni rahisi wa kuwashauri kupitia matatizo wanayopitia. Ni rahisi wao kujikwamua kwenye hizo shida. Cha pili, kuna watu wengine huwa either anapitia kwenye msongo wa mawazo ambao akisema ashare na watu, watu wengine watachukua kama ni aibu kwake.
Anaona kama atadhalilika.
Kwa mfano tuje kugusa kwenye hii engo ya mahusiano. Binti au kijana katika mahusiano yake, tunajua mambo mengi yanayokuja kufanya watu wanakuwa separate ni cheating. Unakuta labda binti amecheat na rafiki wa mpenzi wake, au mwanaume amecheat na rafiki wa mwanamke wake. Kwa hiyo akakutwa kwenye ile moment face to face, wako kwenye hizo harakati. Mwanaume au mwanamke kushare ile moment na watu kwamba mimi nimefumaniwa kwa sababu hii na hii na hii, alafu na rafiki yake. Kwa sisi jamii kwanza tunamuona ni mjinga, hakuna mtu ambaye atakuwa rahisi kumuelimisha au kumshauri, kwa sababu ukiangalia ni moment, muda mwingine anaweza akasema ni moment ya kujitakia, kwa sababu ushajua ni rafiki wa mtu wako, kwa nini uende ukafanya kitu kama hicho? Kwa mtu mwingine anashindwa kushare akiamini ni moment za kutia aibu. Lakini kama tutaweza kukubaliana kwamba tutoke kwenye hizo vitu vya kuficha, tukakubali kuwa open, nahisi msongo wa mawazo pia utatuacha.